E bana, katika mtu alifanya vizuri katika wiki hii basi ni Anjella kupitia nyimbo yake ya Blessing. Basi katika video yake aliyoitoa katika siku moja iliyopita mpaka kwa hivi sasa ina watazamaji 234,000, kiasi cha kwamba tunaweza kusema kwamba katika game hii ya mziki au katika mziki aliotoa basi anaweza kuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu kile alichokiwekeza basi product inazidi kuja kwa kasi na kwa watu pia wanaomzunguka. Lakini yaliyomo humu ndani yameashiria kwamba kilichotokea katika timu nzima ya Konde Gang na mambo mengi yaliyotokea katika timu hii nzima ya Konde Gang, basi kila mmoja ameanza kuelezea katika njia yake, ila Anjella ameamua kuelezea nini ambacho kimesababisha yeye kutoka pale Konde Gang. Kati ya kitu ambacho amekieleza kupita kutoka pale Konde Gang, basi ni mmoja kati ya mwanadada aliyekuwa ni mpenzi wake Harmonize ambaye ni Kajala. Kajala anasadikika kwamba ndio chanzo cha kwake Anjella kutoka pale Konde Gang. Inamaanisha kwamba katika video ameonyesha kabisa kwamba alipokwenda kumwomba, alikuwa anaenda kumwomba Konde Boy pesa kwa ajili ya vitu mbalimbali, aidha katika maisha yake anahitaji kitu fulani kama mwanamke na kuweza kujisaidia ili kuweza kutembea labda barabarani kwa akiwa na cash kidogo mkononi kama msanii. Sasa mwanadada huyu ambaye ni Kajala Masanja alikuwa anamnyima Konde Boy kumpa Anjella pesa yoyote ili aweze kujitegemea katika maisha yake ya kila siku. Unajua kabisa mwanamke huwa anahitaji pesa kidogo kidogo kwa ajili ya kuweza kujitegemea katika maisha yake ya kila siku. Sasa kama msanii unakosa pesa kidogo katika mfuko wako, basi inaweza kuwa changamoto kidogo na hata mashabiki watashindwa kuelewa. Sasa chanzo kikubwa kinachoonyeshwa katika video hii basi ni Kajala ndio chanzo kikuu cha Anjella kutoka pale Konde Gang. E bana, mimi sitakuwa na la ziada. Mkataba hata huwezi kuwa ndio chanzo kikubwa, ila Kajala ndio chanzo kikubwa cha yeye mpaka mkataba kufikia kusainishwa na wote kuterminatiwa, yeye Anjella, Killy na Cheed. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.